Hii ya mwili inadanganya, nipende tu. Hakuna macho mazuri kama ya kiroho. Haya ya mwili yanadanganya, nipende tu. Hakuna rangi nzuri kama tabia njema. Hii ya mwili inadanganya, nipende tu. Hakuna macho mazuri kama ya kiroho. Haya ya mwili yanadanganya, nipende tu. Mungu wetu hajawahi kuumba vibaya. Usikufuru nilivyoumbwa, nipende tu. Mungu wetu hajawahi kuumba ovyo. Usikufuru nilivyoumbwa, nipende tu. Mimi mzuri, wewe mzuri, wote wazuri, tumeumbwa na Mungu. Mimi mzuri, wewe mzuri sana, wote wazuri, tumeumbwa na Mungu. Mimi mzuri, wewe mzuri, wewe mzuri, wote wazuri, wote wazuri, tumeumbwa na Mungu. Mfupi ni wa Mungu, mrefu ni wa Mungu pia, wote wazuri, tumeumbwa na Baba. Mimi mzuri, mimi mzuri, wewe mzuri, wewe mzuri, oh mama, wote wazuri, tumeumbwa na Mungu. Usijidharau, Mungu anakuheshimu hivyo hivyo ulivyo, umeumbwa na Mungu. Sema mzuri, mimi mzuri, wewe mzuri, wewe mzuri, wote wazuri, wote wazuri.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya muda huu ambapo ametuwezesha tukaweze kuunganika kwa pamoja ili tukaweze kujifunza jambo ambalo Mungu ameliandaa kwa ajili yangu mimi na wewe. Si kwa maisha yangu tu, bali hata ni kwa maisha yako. Unamhitaji Mungu na unahitaji kuwa na kitu katika nafsi yako. Kwa hivyo nitachukua muda huu kwa ajili ya kulileta neno tu la Bwana kwa muda mfupi, na tutabarikiwa kwa pamoja, ambapo Mungu ataenda kuzungumza nawe na anaenda kuzungumza na hata yule mtu aliyekata tamaa kwa jina la Yesu Kristo. Tuamini na tuombe kwa ajili ya neno. Baba, asante, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako muda huu, e Mtakatifu, ambapo Bwana umetuwezesha tukaweze kuunganika kwa pamoja ili kwa ajili tukaweze kulisikia mausia yako kutoka kwako Jehova. Asante kwa ajili ya neno ambalo unaenda kulileta sasa hivi. Baba, ninaomba ukaweze kunitumia tu kama chombo na tena kama mtumishi wako Baba, katika jina la Yesu Kristo, ili Bwana tukaweze kupata ufunguzi kutoka kwako, na ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba hata pamoja na kuamini. Amen. Asante. Bwana Yesu asifiwe tena. Ni muda mwingine ningependa tukaweze kufungua vitabu vyetu katika kitabu cha Exodus ama kitabu cha Kutoka mlango wa 4 kuanzia mstari wa kwanza. Ujumbe wetu ni kuwa una nini mkononi mwako? Una nini katika mkono wako ambacho kitakusaidia wakati utakaposhindwa, wakati utakapokuwa na shida? Ni nini kitakachokusaidia? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu na ambavyo tunahitaji katika nafsi zetu ama katika maisha yetu kukuwa navyo katika mikono yetu. Maana usipokuwa na kitu katika mkono wako, mwishowe utaangamia na utafika mahali na ambapo utashindwa kusonga mbele, kwa maana hauna kitu cha kusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaenda kusoma katika kitabu cha Exodus ama kitabu cha Kutoka mlango ule wa 4 mstari wa kwanza. Inasema, Musa akajibu akasema, lakini tazama, hawataniamini wala hawataisikia sauti yangu, maana watasema, Bwana hakukutokea, Bwana hakukutokea. Bwana akamwambia, ni nini hiyo ulio nayo mkononi mwako? Musa akajibu, Musa akasema, ni fimbo. Akamwambia, itupe chini. Akaitupa chini. Akaitupa chini,
Mtumishi wako kama vile ambavyo uliona inafaa na kumweka Takasa ujumbe.
ikawa nyoka. Musa akakimbia mbele yake. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako ukamshike mkia.
Father, we thank you because that which is to do this.
Akanyosha mkono wake,
Indeed, your children have heard the message. What you delivered to us, we need to read to make it a continuation in our hearts and in our minds.
akamshika, na naye akageuka kuwa fimbo mkononi mwake. Bwana Yesu asifiwe sana.
That as we come before you this morning and this Sabbath morning, we may remain before you in order to hear.
Nataka kuangazia hii kitu na ambacho Musa alichokuwa nacho katika mkono wake,
When we pass through difficult moments in life, those experiences may not be that cheap, but I thank you because you promised that you will be with us.
na tutakuja tutazame tena tuone ni nini hiyo aliyokuwa nayo mkononi mwake ilifanya nini baadaye.
Father, may you be with your children wherever they are, and whatever they will be doing, enjoy that fellowship with you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
For your protection is sure.
Nataka
Your guidance is real.
nikaweze kuangazia fimbo ambayo Musa alikuwa nayo.
And your promises. Thank you because you have accomplished that which you promised children who are before your
Alikuwa na kitu mkononi mwake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Father, we thank you because of our preacher. We thank you because of the word that you have brought to us this morning.
Kwa muda mwingi sisi wanadamu hatuna vitu katika maisha yetu vitakavyotusaidia baadaye.
Lord, help us to understand this, because real issues is understanding.
Maana Mungu anataka kujitukuza kwa kile kitu ulicho nacho katika mkono wako.
When we say we are living the way and we are understanding what is going on in the world.
Anataka kujionyesha kwa kile kitu ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe.
Thank you because you are going to do
Watu wengi ambapo ni sisi wanadamu, ama Mkristo awe mchungaji awe nani, hatuna vitu mikononi mwetu.
Thank you because you are going to do
Ndio maana wakati mwingi tunapigwa.
May your blessings
Wengi wengine wanalia kwa sababu ya magonjwa, kwa maana hawana kitu ya kupiga hayo magonjwa ikaweze kutoka katika familia ama katika kwa watoto wake.
Help us to do according to and to do your bless each of you. For this I ask and believe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Katika huduma yako unahitaji kitu katika mkono wako. Katika kazi yako unahitaji kitu katika mkono wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Musa alikotaka kuenda kule Misri kuwaokoa wana wa Israeli, alijua ya kwamba kule Misri ameua, kule Misri ni yeye ni adui, anatafutwa. Kwa hivyo Mungu akamtuma kule Misri kwa ajili ya kukomboa wana wa Israeli. Musa alikuwa na moyo wa kufadhaika. Akasema, mbona itakuwaje? Kwa maana mimi ninatafutwa kule, si unataka nikaweze kwenda kuangamizwa?
Baba Yesu na Esther Mokua.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Esther Mokua.
Lakini
Naomba akuje mbele tafadhali.
wakati aliposema ya kwamba hao wana wa Israeli hawataniamini ya kwamba wewe umenitokea,
Esther Mokua kuja. Brother naomba ukuje. My brother kuja.
Mungu alimwambia Musa ya kwamba una nini mkononi mwako?
Esther Mokua ndio nataka kumuona. Kuja nikuone.
Mungu anataka ukaweze kuwa na kitu kitakachofanya akaweze kujitukuza.
Esther Mokua kuja, naomba akuje, nataka akuje, kuna sababu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Anataka ukaweze kuwa na kitu ambacho kitafanya akaweze kujitukuza yeye.
Thomas Mokua. Simama, hapo simama tafadhali.
Kwa hiyo Musa alikuwa na fimbo mkononi mwake.
Before mkuje nianze kukuona.
Mungu akamwambia basi itupe chini hiyo fimbo yako.
I remember 2000 pesa yangu inakaa hapa. So leo mwingine ambaye alikuwa
Wakati alipotupa chini hiyo fimbo ikawa nyoka. Na tunapoendelea kusoma neno la Bwana tunaona ya kwamba hiyo nyoka wakati alipotupa katika nchi ya Misri, ya kwamba ilikula nyoka zote za wachawi wa kule Misri.
hakukuwa, Sikuwa nimekuandaa. Hiyo ungeniambia wala
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nasema unahitajika kuwa na kitu mkononi mwako?
tafadhali. Sasa simama,
Unahitajika kuwa na kitu mkononi mwako, maana itakusaidia wakati utakaposhindwa.
walikuja, sasa
Wakati utakapokuwa umeshindwa, ujui utasonga vipi, ujui nini utavuka vipi.
ni sababu amekuwa na mwingine amezaliwa kuwa sasa
Bwana Yesu asifiwe sana.
hakufanya vibaya, wewe hukukuwa. Mwingine ambaye hakukuwa, wale mlikuwa sina shida na nyinyi, wewe God bless you.
Kwa hivyo
Mwingine ambaye hakukuwa hapa akuje.
wakati walipofika katika mto wa Yordani,
Ni Esther, hakukuwa nimekuita. Sijakuita kwa ubaya.
wakiwa wanaelekea katika nchi ya ahadi,
Najua kuita kwa ubaya. Nilikuwa nataka thank you mzee wangu. Pesa yako
walipofika katika huo mto walishindwa kusonga mbele.
Pesa ni ya mwanzo.
Wakaanza kulalamika, wakaanza kulia.
Thank you Mungu akubariki. Najua wewe ulinitumia pesa, I know.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Kuja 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 Isa. Yule kuja kuja. Kuja usaidie mgeni wetu alikuwa anakuja kukuwa alikuwa mgonjwa.
Neno la Bwana linatuambia vyema, walipoanza kulia kulia wakimulilia Musa wakisema, ni heri ungetuacha tu tukaweze kuteseka katika nchi hiyo.
Mwingine ambaye hakukuwa sababu mimi ni mgonjwa sasa hatuwezi kuwekelea hiyo, lakini
Mungu alijitukuza kwa sababu ya kile kitu ambacho Musa alikuwa nacho mikononi mwake.
just come. Unajua watu wanapeana kwa Unajua wakati mwingine mtu anapotaka kusaidia kanisa anaweza.
Alimwambia, nyosha fimbo yako ukaweze kuiweka kuyapiga maji ya bahari.
Hii zawadi
Aliponyosha mkono wake na fimbo yake, hiyo fimbo ilifanya bahari ikagawanyika, wakapata njia.
yeye anaitwa Rose Ruke wale mnakuwa kidogo kidogo kidogo,
Ndipo neno la Bwana linatuambia katika kitabu cha Isaya ya kwamba Mungu anafanya njia mahali pasipo na njia.
lakini tambui vizuri lakini kuliko mwenyewe alikuja sasa naomba
Sasa Mungu akatengeneza njia katika bahari kwa sababu ya kile kitu ambacho Musa alichokuwa nacho mkononi mwake.
yes
Ninakuuliza leo, wewe una nini mikononi mwako?
ndani yake si ya mwingine, tuambie
Wakristo wengi wana hasira ndani mwao. Je, hasira itakusaidia kusonga?
hata mimi
Tunapoangalia mtu mwingine aliyokuwa na kitu katika maisha yake wala ama katika mkono wake, tunaangalia katika kitabu cha Wafalme.
asante sana Mungu. Mwingine kuwekea kuja uweke
Acha tukafungua kitabu cha Wafalme,
sasa, hata mimi tuweke
kitabu cha Wafalme mlango wa 20. Wafalme wa pili mlango wa 20 inasema hivi: Siku hiyo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa.
sasa mimi mweke tafadhali nitahitaji
Isaya nabii mwana wa Amozi
Nawasalimu hamjambo.
akamjia akimwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako,
Mnakumbuka
wala maana hutapona wala utakufa wala hautapona.
nitaleta vitano.
Basi Hezekia akageukia ukuta,
Sasa tunamletea vizuri sasa mtawe kuzungumza pia. Kwa
akaelekeza uso wake ukutani, akamwambia Bwana akasema, nakusihi Bwana ukumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako.
sasa
Hezekia akalia sana sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia kile kitu ambacho Hezekia alikuwa nacho ambacho kilimsaidia baadaye Mungu akamtuma yule nabii Isaya akaweze kurejea hata kabla hajatoka katika mji ule wa Hezekia. Maana Hezekia alikuwa na ukweli ndani mwake. Neno la Bwana linatuambia kwamba Hezekia alikuwa na hilo neno ambalo lilifanya akaweze hiyo magonjwa. Neno la Bwana linatuambia kwamba magonjwa yalikuwa si ya kupona, bali yalikuwa ya kufa. Hata angefanya nini, angepelekwa katika hospitali gani, angepelekwa katika wataalamu wakuu wale wanajua zaidi sana magonjwa ya ile aina gani, hangepona, ya kwamba angefariki. Lakini kitu kimoja kilimuokoa pale, kitu alichokuwa nacho mkononi mwake.
uende ndani.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nini hiyo ulio nayo mikononi mwako? Na kuuliza wewe, ni nini ulio nayo mikononi mwako? Je, ni hasira ulio nayo? Vitina wa Kristo siku hizi wanazo mingi sana.
Mama mmoja kuje
Wengine wanaenda makanisani lakini wana ugomvi na wengine.
very special to us.
Anaenda kanisani amekalia kule mbele, mwingine amekalia nyuma yake, lakini hawapendani hata kidogo.
Hiyo ile ya Yesu hiyo imetangaza yeye atakuja kujifungulia yeye.
Kwa sababu hawana kitu kitakachowasaidia. Ndiyo maana magonjwa yanawaandama hata wakiwa makanisani. Ndiyo maana unapigwa hata ukiwa Mkristo. Ndiyo maana unateseka kwa maana wewe unajiita Mkristo.
Ndio maana siku hizi sasa unaanza kusema ni heri nikaweze kuwa mtu wa ulimwengu, kwa maana hauna kitu cha kusema Mungu nisikumbuke kwa sababu ya hiki. Ezekia alimkumbusha Bwana ya kwamba kumbuka Bwana nilivyoenenda katika njia ya kweli, nilivyoenenda katika matendo yako, katika matendo mema, jinsi nilivyokuja mbele zako na kwa ukamilifu. Wengine wanaenda kanisani hawana ukamilifu katika maisha yao, wengine wamekosana na wake zao na mabwana zao, lakini wanaelekea madhabahuni kwenda kuzungumza na Bwana, wanaelekea madhabahuni kwenda kusema kwamba hainuliwe Bwana wa mabwana, lakini katika moyo wake anamuinua Mungu wa ulimwengu. Neno la Bwana linasema ya kwamba Mungu wa ulimwengu huu amepofusha fikra zao isiwazukie nuru ya utukufu wake Yesu Kristo.
Sisi Mungu wakati mwingine Mungu hufanya mambo na mengine ijulikane.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Unaona, kwa mama tuliwakemea last week, walikuwa tukikemea akina mama. Sasa leo mama mwenyewe ametupatia kwa 6,000.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo Wakristo siku hizi walivyo na ndivyo wanateseka.
Mungu awabariki sana. Sasa
Neno la Bwana linatuambia vyema ya kwamba nanyi mtanitumikia. Kitabu cha Kutoka Exodus 23:25, ya kwamba nanyi mtanitumikia, nami nitayabarikia vyakula vyako, nitabarikia maji yako, na hapata kuwa na mtu atakayekuwa mgonjwa, hapata kuwa na mtu atakayeharibu mimba, hapata kuwa na mtu atakayekuwa tasa. Lakini siku hizi wapo wengi makanisani, kuna matasa makanisani, kuna wale wa kuharibu ndoa, kuna wale wa kutoa mimba zao, kuna wale ambao wanateseka kwa sababu ya njaa, wengine wanakimbia madhabahuni kwa sababu hawajui wafanye nini, lakini wanaenda madhabahuni lakini ni washerati, wanaenda madhabahuni ni wenye masengenyo, wanaenda madhabahuni ni wenye hasira, wanaenda madhabahuni ni wenye vitina, wanaenda madhabahuni ni watu ambao wametenda mambo maovu.
ndio tuweze kuweka
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nini hicho ulicho nacho mkononi mwako? Nakuuliza leo, ni nini ulicho nacho mkononi mwako kitakachokusaidia? Chagua njia iliyo njema siku ya leo, ukaweze kuwa tu na wema ndani mwako, ukaweze kuwa na ukweli ndani mwako, ukaweze kuwa na uaminifu ndani mwako, ukaweze kuwa na utulivu ndani mwako, ukaweze kuwa na uvumilivu ndani mwako, ukaweze kuwa na kitu kitakachokusaidia baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati utakapojua ya kwamba hapa ni nini ninachostahili kuwa nacho, basi maisha yako yatanyooka, njia zako zitanyooka. Hautang'ang'ana katika kazi yako ya kwamba kuna maadui wananipiga vita. Siku hizi kuna ule mstari ambao unatumika siku sana sana katika kitabu cha Isaya mlango wa 54 mstari wa 17 ya kwamba hakuna kila silaha iliyopangwa kinyume nami haitafaulu, lakini inafaulu siku hizi kwa maana haumtumikii Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatumtumikii Bwana, hatumfanyii Bwana yanayostahili. Ndio maana hata wakati unaposema ya kwamba kila silaha iliyopangwa kinyume nami haitafanikiwa, naye inafanikiwa kwa sababu ya wachawi wa kwenyu wanakupiga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hauna kitu kitakachokusaidia, hauna ukamilifu ndani mwako. Yaani unaenda madhabahuni lakini unaenda ukisema ya kwamba wacha nikajaribu. Yaani wewe ni mtu wa kumjaribu Mungu wako. Wacha nikajaribu Mungu kama atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Geuza hatua ya maombi yako. Geuza njia ya kuabudu kwako. Geuza na kuambia siku ya leo, geuza in the name of the mighty Father. Wakati utakapogeuza, utaona Mungu akitenda jambo katika maisha yako. In the name of the mighty Father. Ezekia alikuwa na kitu cha kujivunia, ukweli ndani mwake. Siku hizi watu wa Mungu hawana ukweli. Unapata hata ni mabishops, unapata hata ni Wakristo, wachungaji, wale wanaojijua, wanajifahamu vyema, lakini ndio wanaopigwa na magonjwa. Kumbuka sana, angalia sana katika maisha yako, ni nini hicho kinachofanya ukapigwa katika maisha yako? Huenda hauna ukweli ndani mwako, huenda hauna ukweli katika maisha yako, huenda hauna ukweli katika Ukristo wako.
Huenda hauna ukweli katika utakatifu wako, ugeuze uanze kumtumikia Bwana katika roho na kweli, na Mungu naye atatenda. Musa alikuwa na kitu mkononi. Tunapoangalia Hana, hata alipofariki alikuwa na kitu kilichofanya akaweza kufufuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Rebeka alikuwa na kitu. Siku hizi Wakristo hawana vitu, wanatamani pesa tu, wanatafuta pesa. Kanisa imekuwa biashara siku hizi. Ndio maana siku hizi Ibilisi amechukua muda wa kusema ya kwamba huyu ni fulani. Jina la Shakahola limezidi kutawala. Jina la Shakahola limetawala sana, limetawala sana. In the name of the mighty Father. Wacha Mungu akaweze kukumbuka maisha yako siku ya leo. Sehemu yoyote ulioko, naomba ukarudia maneno haya, na Mungu naye ataenda kukuongoza. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako siku ya leo, nimejua jinsi ya kukuabudu. Nilienenda kinyume na njia zangu, sikukuabudu katika roho na kweli, lakini leo naichagua njia iliyo njema na kuabudu katika ukweli. Naomba Bwana, mizigo yangu iwe mizigo yako, vita vyangu viwe vita vyako. Kuanzia leo, kuanzia leo nimeokoka. Kuanzia leo nimeokoka. Kuanzia leo nimeokoka kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Nyosha mkono wako kwenye, ukiwa unatazama kwenye TikTok, ukiwa unatazama kwenye internet yoyote ile, nyosha mkono wako nikaweze kuomba pamoja nao. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watumishi hawa. Wewe ni mtakatifu na haujawahi shindwa. Maisha yao yamebadilika kuanzia sasa. Naomba ukawatendee sawasawa na mapenzi yako. Wamejua njia jinsi ya kukuabudu. Na siku ya leo naomba mema katika maisha yao. Wasio na kazi, naomba Bwana kazi ikaweze kufunguliwa. Wanaopigwa vita usiku wa manane, Baba natangaza ukaweze kuwapigania. Roho za vita, roho za wachawi, Baba ninazigeuza katika jina la Yesu Kristo. Nazikatanisha katika jina la Yesu Kristo. In the name of the mighty Father. Pokea ushindi wa Bwana Yesu. Pokea uponyaji wa Bwana Yesu. Pokea ulinzi wa Bwana Yesu. In the name of the mighty Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Mbarikiwe sana. Mungu awabariki katika jina la Yesu Kristo. Na ninawaalika katika huduma, katika ibada, katika kanisa, tukaweze kujifunza neno, tukaweze kujifunza neno la Bwana. Kanisa ni Blessed Hand Ministry. Walio katika mji wa Imara Daima, walio katika mji ule ambao uko karibu na Pipeline, Tasia, Fedha, sehemu zote South B, ninawaalika katika huduma hapa Imara Daima. Unapofika Imara Daima, tafuta Villa Police Station, ingia pale Villa Police Station, utatukuta. Tutajifunza neno, tutaomba pamoja nao na utafunguliwa zaidi. Kwa majina ni Pastor Giwan, na mkabarikiwe zaidi. Na walio katika mji wa Kangemi, Kawangware, ninawakaribisha katika huduma ya End Time Ministry hapo Kangemi. Unapofika Kware, Waruku, teremka teremka polepole hapo hapo Waruku, Mtafute mtumishi wa Mungu ama tafuta kanisa la End Time, na Mungu naye mtajifunza mengi sana na Bishop Fred Kundu. In the name of the mighty Father. Be blessed in the name of the mighty Father. Amen. Shalom. Sasa uzimi na wewe. Vile unaona namalizia na uzimi.